Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Adamu Hussein. Basi leo moja kati ya yale tuliyokuletea ni kutoka huko nchini Urusi, ambapo mamlaka za taifa hilo zinasema kwamba teknolojia na makombora waliokuwa nayo katika ulimwengu huu hakuna mahala ambapo yanaweza yakashindikana kufika, kwa maana yanaweza yakafika popote katika ulimwengu. Hakuna sehemu hata moja duniani ambayo makombora ya masafa marefu ya Urusi ICBM hayawezi kufika, anasema Kanali Jenerali Sergei Karakayev, kamanda wa kikosi cha makombora ya kimkakati cha Urusi. Anasema kwamba uzinduzi kama huo wa kiwango cha juu umefanywa katika Urusi ya kisasa ili kutathmini mawasiliano ya sifa zao kwa mahitaji yaliyowekwa hapo awali. Hata hivyo, anasema kwamba kutokana na changamoto ambazo zinaendelea kujitokeza wakati huu, haswa nchi za kimagharibi zinavyoanzisha kurusha makombora yao kutoka Ukraine hadi nchini Urusi, ni moja kati ya maeneo ambayo wanavuka mstari mwekundu. Na sasa tuwafahamishe kabisa, hakuna mahali ambapo tukiamua kurusha makombora yetu yatashindwa kufika. Juhudi nyingi zinafanywa katika maji ya bahari ya Pacific kulingana na malengo ya kiufundi na ufundi wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Hii ni hatua ya lazima ya majaribio mapya ya makombora ya ballistic ambayo yameundwa kwa kusudi hili ili waweze kufikia eneo lolote, kona yoyote ya sayari ya masafa. Hakuna mahala ambapo makombora yetu hayawezi kufika, kamanda huyo aliliambia gazeti la Krasnaya Zvezda katika mahojiano yaliyoadhimishwa kwa siku ya kikosi cha kimkakati cha kombora mnamo Desemba 17. Lakini pia alitangaza kwamba kurusha kombora kwa kiwango cha juu zaidi kunapaswa kuidhinishwa na serikali na majaribio ya mifumo ya juu ya makombora yatafanyika katika siku zijazo. Hata hivyo, amesema kwamba baadhi ya mataifa yanafikiria kwamba ukimya wa Urusi katika kuhakikisha inachukua baadhi ya maamuzi, wanafikiri kwamba Urusi ni wajinga. Hapana, Urusi ipo katika mipango maalum ya kuhakikisha kwanza amani ya ulimwengu inakuwepo, lakini inaeleza kwamba pale ambapo yeyote atavuka mstari mwekundu wa Urusi, basi Urusi haitokaa kimya. Urusi imeonyesha mfano wa matumizi ya kombora lake la Oreshnik. Wakati mataifa ya kimagharibi yalivyoanza kutumia makombora ya ATACMS pamoja na Storm Shadow kuyarusha kutoka nchini Ukraine hadi nchini Urusi, Urusi iliamua kuonyesha kwa kiasi kidogo tu kombora lake moja la Oreshnik ambalo lilirushwa ndani ya Ukraine, kombora ambalo lilileta madhara makubwa sana na kombora ambalo lilishindwa kuzuiliwa. Kwa hivyo Urusi inasema kwamba ikiwa mataifa haya yataendelea kuwa na mipango yao ya kufanya mashambulizi ndani ya ardhi ya Urusi, ni wazi yatakumbana na jambo zito mno ambalo Urusi inaamini hakuna yeyote ambaye ataweza kuzuia makombora yao. Si Marekani wala washirika wake wanaweza wakazuia makombora yetu ya ICBM na hata haya mengine ya kawaida ya Oreshnik. Kwa hivyo tuwaambie, wakati huu tupo katika mipango maalum. Tunahitaji amani ya ulimwengu, hatuhitaji vurugu katika ulimwengu, anamaliza kuzungumza kamanda wa vikosi vya makombora ya masafa marefu wakati alipozungumzia juu ya makombora mapya ambayo wanayazindua katika siku za hivi karibuni. Basi mtazamaji, nawe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utafahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.